Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba Tanzania TMDA kanda ya Ziwa Magharibi imekamata shehena ya sigara bandia aina ya Supermatch yenye thamani ya shilingi bilioni 1.8. Taarifa iliyotolewa hii leo siku ya Jumatano Septemba 28 mwaka 2022, meneja kitengo cha uhusiano cha TMDA Gaudensia Simwanza imeeleza walipokea taarifa kutoka kwa mamlaka ya mapato Shinyanga. Akinukuliwa anasema TMDA kanda ya Ziwa Magharibi mara baada ya kupokea taarifa ya kontena lenye bidhaa za tumbaku lililozuiliwa katika ofisi ya TRA Shinyanga, imebaini sigara hizo ni bandia na zimeingizwa nchini kutoka nchi jirani ya Kongo, ambapo kuna makasha 22,000 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.8. Makasha hayo yana uzito wa tani 13.2. Kazi hii tulishirikiana kwa karibu sana na MCIE, lakini cha kujiuliza zimepitaje mipakani na tunao wakaguzi huko? Hatua zaidi zinaendelea kuchukuliwa na mzigo huu umezuiliwa, amesema Simwanza. Hicho ndicho ambacho kimeendelea katika mkoa wa Shinyanga huko kuhusiana na sigara hizo bandia ama feki. Kwa taarifa hii pia iwafikie wale watumiaji wa sigara ambao wamekuwa wameifanya ni sehemu ya kiburudisho chao, na wengine hayapiti masaa matatu mpaka apate sigara, wengine kwao siku nzima imekuwa ni shida.